Yo, what's up my people? Hope you good kabisa, ladies and gentlemen. Beautiful day yo bana, ikiwa ni Friday ya Kinyamwezi kinoma noma. Hope you good bana, popote pale ulipo. E bwana, Dar es Salaam, Iringa, Mbeya na kwengineko ambako umechili mtu wangu right now. Even hizo bana, nje ya mipaka ya Bongo. So bana, story hizi zinakufikia popote pale ulipo kama tu utakuwa umesubscribe YouTube channel yetu na kuruhusu notification ili kuwa wa kwanza kuzipata update bana. Mimi naitwa Chris Junior Official all the way kutokea Daba Town Ruvuma, Tanzania. Yeah bana, fahari ya Ulema Tangawizi. Yo bana, tuzetu tukapiga story ambazo zime blow up kwenye mitandao ya kijamii. Sehemu pekee ambayo tunakupatia taarifa hizo ni hapa hapa GMT bana. So bana, story ambayo ipo kwenye table ni kutokea bana kwenye mitandao ya kijamii, story ambayo imeblow sana, story ambayo of course imekuwa imepewa bana, imetake over sana. So bana, story ambayo inamhusu msanii kutokea Tanzania bana, inaitwa Nay wa Mitego bana. Wimbo wake wa Nitasema tayari umeshafungiwa na BASATA. So bana, BASATA kupitia ukurasa wao wa Instagram waweza kuambatanisha barua ambayo inathibitisha kuwa wimbo huo bwana tayari hauruhusiwi kupigwa popote pale kutokana na kukiuka vigezo ambavyo bana BASATA wenyewe wamevizingatia. So bana, mimi nitanukuu kile ambacho kimeandikwa bana na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kupitia ukurasa wao wa Instagram. Wao waliweza kuandika bana barua bana ambayo ilikuwa inataka na kuonesha kwamba wimbo wa bwana Nay wa Mitego bana umefungiwa, wimbo ambao ulikuwa unaitwa Nitasema. Wimbo huo bana una takriban views milioni 1 bana kwenye mtandao wa YouTube toka uachiwe. Of course ni video lyrics yake ambayo ilitoka rasmi za dao bana. Hiyo barua ambayo imeandanishwa na BASATA ilikuwa inasomeka hivi, acha nikunukuu kama ilivyokuwa imeandikwa. Bwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa Taifa BASATA, fomu ya uhakiki wa nyimbo, taarifa za nyimbo, jina la msanii Nay wa Mitego, jina la wimbo Nitasema, jina la mtozi Chibi Beats bana, Chid Beat. So bana, tarehe ya kutoka ilikuwa ni 24 mwezi wa 9 2024, ndio siku ambayo ile goma iliweza kudondoka mjini bana. So hapa kuna vipengele ambavyo wameonyesha daraja la wimbo W W bana, double W of course WM 13 under bana 13, lakini kuna WM 16 under 16, lakini kuna WZ 18, hii ni A bana, MM bana, kuna double S ndani yake ni mabano, lakini kuna KK bana kwenye mabano ni L, lakini kwa upande mwingine kuna X bana. Maoni ya muhakiki, wimbo huu bana wa msanii Emmanuel Elibariki Nay wa Mitego umekiuka kanuni 25 kifungu cha 6 vipengele C na D vya Baraza la Sanaa Taifa BASATA. Maneno kama wanaokuja kututeka wanakuja kama polisi, na mkikosea tukikosoa mnatutumia polisi, na maneno mengine yanayofanana na haya hayana ushahidi wa kuthibitisha hilo alolisema msanii huyo. Hivyo wimbo huo umekiuka vipengele hivyo vya kanuni 25 kifungu cha 6. Kutokana na kanuni za BASATA, wimbo wa Nitasema umepewa daraja KK sawa na L, kumaanisha kwamba kazi hii ya sanaa imekataliwa kutumika kwa namna yoyote ile. Angalizo bana, wimbo huu usiendelee kufanyiwa matangazo means promotion, usipigwe kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kutokana na kuwepo kwa maneno hayo yenye ukakasi. So hicho kitu ambacho kilikuwa kimeandikwa bana na Baraza la Sanaa Tanzania means BASATA bana kuhusiana na wimbo wa Nay wa Mitego, ngoma ambayo ilikuwa inaitwa Nitasema, ilitoka rasmi tarehe 24 mwezi wa 9 2024 bana. So bana, wimbo huo mpaka sasa kwenye YouTube kama nilivyokuambia una views milioni 1. So kupitia ukurasa wao wa Instagram BASATA waweza kukatisha na kuambia wimbo huo bana tayari umefungiwa, hautaki kupigwa maeneo yoyote yale kutokana na kukiuka vifungu bana vya Baraza la Sanaa Tanzania. Na wimbo huo bana umepewa daraja KK ukiwa unamaanisha kwamba bana kazi hii imekataliwa na kutumika kwa namna yoyote ile. So bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram Nay wa Mitego alijibu hatua hiyo kwa kusema kuwa vyombo vya habari nchini Tanzania tayari vilikuwa havipigi nyimbo zake kutokana na kile alichokuwa akiita kuwa cha Akiita kuwa chawa wa serikali bana. Nay aliweza kushangazwa na hatua ya kufungiwa wimbo ambao hata hivyo haukuwa unapigwa kwenye vyombo vya habari, akisisitiza kuwa wimbo huo bana haukuwa na tatizo lolote, aloita kuwa ni sauti ya Mtanzania anayependa amani ya nchi bana. So hayo yalikuwa majibu ya msanii kutokea hapa 245 anaitwa Nay wa Mitego kuhusiana na kile kitu ambacho kilikuwa kimetolewa na Baraza la Sanaa ya Tanzania BASATA bana, kwamba wimbo huo hautakiwi kupigwa popote pale. So bana, Nay wa Mitego ambaye anatamba na hiti yake ngoma inaitwa Bachelor, of course ni ngoma ambayo bana of course inafanya vizuri sana kwa mwaka huu 2024. Ni ngoma ambayo of course imepokelewa vizuri sana na mashabiki wa Bongo Flava, yani Tanzania, even though nje ya mipaka ya Bongo. Ni moja ya ngoma ambayo of course Nay mwaka huu bana amewini nayo sana. Hiyo uongo kusema hivyo. Hiyo ngoma ya Bachelor bana kupitia official video yake ya bana ina views milioni 1.5 na miezi 5 toka ingie mtandao wa YouTube, huku ngoma yake ya Nitasema bwana official video official lyrics bana yenyewe ina milioni 1.1 ikiwa na 2 weeks bana toka ingie mtandao wa YouTube. So unaweza kuona kwamba mtu mzima ana nguvu kinoma kwenye mtandao na ana ushawishi sana, kwa sababu mashabiki wake wamekuwa wakimwamini kwa kile kitu ambacho anakifanya kila siku ambayo inakuwa ni toleo. Bwana amekuwa akiachia hit after hit, ngoma ambazo zinakuwa zinaenda mjini kwa namna moja bwana hau nyingine. So dhano bana kwenye GMT Gossip Trending ndio kupita kipengele cha music bana, tuko naye Nay wa Mitego kuhusiana na kile kitu ambacho kimeweza kutolewa na Baraza Sanaa Tanzania kufungiwa kwa wimbo wake ambao unaitwa Nitasema, wimbo ambao of course ukisikiliza wimbo ule bana kuna maneno mengi ambayo yana ukakasi. So moja ya maneno ambayo yana ukakasi sana na Baraza Sanaa Tanzania waliweza kutumia kama kipengele cha kuweza kufungia wimbo huo. Of course maneno hayo bana yalikuwa yanasomeka hivi, maneno ambayo yanasikika kwenye wimbo wa kwake Nay wa Mitego, wimbo unaitwa Nitasema. Maneno hayo yalikuwa yanasomeka hivi: wanaokuja kukuteka wanakuja kama polisi, na mkikosea tukikosoa mnatutumia polisi. So ni moja ya maneno ambayo wameweza kutumiwa na Baraza Sanaa ya Tanzania BASATA ili kuweza kukamilisha kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. So yale bana, kupitia ukurasa wa Instagram official page ya BASATA waweza kuthibitisha hiyo taarifa. So haina budi kukupatia wewe ambao umekuwa ukisubscribe na kutufuatilia kila siku ambayo inakuwa inaitwa Leo kupitia GMT hapa nyumbani. Mimi naitwa Chris Junior Official, hiyo bana fahari ya walimatangazo kutokea pale GMT Tanzania. E bwana, endelea kuwa karibu na sisi kwa kusubscribe kwa sababu taarifa tulizokuwa nazo ni nyingi kinoma. Zote hizi ni wewe ambao umekuwa unatufuatilia kila siku ambayo inakuwa inaitwa Leo. Tunakupatia information days to day bana, days to day, time to time, Monday to Sunday, kila time, kila saa tunakupatia information. Though bana, if you are first time unakutana na sisi bana, jumuika na mamilioni wa Tanzania ambao tayari wanaendelea kufurahia kile kitu ambacho tunawapatia kila siku ambayo inakuwa inaitwa Leo. Tuko poa kinoma, group lipo poa, liko poa sana bana. All team kupitia GMT iko poa kinoma, kila kona, kila pande tuko vizuri kinoma, na kuhakikisha kwamba tunakupatia infotainment.